Wa in khiftum nushuza bainihima, mkiogopa hiyo nushuz baina ya mume na mke. Yani kuna jambo limeleta mzozo kwenye ndoa, mzozo huu unahatarisha ndoa kuvunjika. Allah akatoa maagizo kule, akasema fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, tatueni mzozo huu, munusuru maisha ya wanandoa kwa kutafuta mpatanishi mmoja upande wa mwanamme na mpatanishi mmoja upande wa mwanamke. Mambo mengi ya nyumba wanapaswa watatue wenye nyumba wenyewe, mke na mume. Unaweza wakafanya discussion, wakajadili mambo, ukweli ukidhihiri, mtu anaomba radhi, wakaepusha shaitani, wakarudi katika maisha yao ya mapenzi, maelewano. Lakini kuna jambo limeshinda wao, sasa limewashinda kwenye ngazi yao ya mahusiano ya ndoa. Basi sasa ndugu zao, jamaa zao, upande wa mwanamme na upande wa mwanamke wakimbilie kurekebisha, sio kuvunja nyumba. Mwambie akupe talaka yako bwana, hakukuchukua kwenye mti, wewe una kwenu, chumba hicho hapo, sio kipaumbele. Fab'athu hakama min ahlihi, tafuteni mpatanishi, mtu mwenye uwezo wa kuongea, anayeheshimika, akitoa ushauri wake, agizo lake litatiiwa na huyo anayemwagiza. Upande wa mwanamme mumtafute mtu ambaye atasikilizwa, na upande wa mwanamke mtafute mtu ambaye atasikilizwa. In yurida islaha, kama hawa wapatanishi watakuwa seriously wanataka kupatanisha, yuwafiqi llahu bainahuma, Allah anakuwa ndo watatu wao, atatia taufiki, basi magomvi yataisha, wataendelea vizuri. Kwa hiyo pakiogopewa au pakionekanwa hiyo nushuzi kwa mwanamme, yani mwanamme sasa ndo ana create inconvenience kwenye ndoa, akatoa maagizo haya. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in imra'atun, na ikiwa mwanamke yoyote yule au mke yoyote yule, khafat min ba'liha nushuza, anaogopea uasi wa mume wake, tabia mbaya ya mume wake, anahisi mume wangu sasa kanichoka, hanipendi, hanitaki, hana muamala mzuri na mimi. Au i'rada, au mke anaogopea kuachwa, kutengwa na mume wake. Nushuzi inaweza kuwa hayo magomvi tu, amani ya nyumba hamna, lugha zinazoongewa sio nzuri. Au i'rada, au akaogopea kutelekezwa, talaka asipewe na mume akasepa, watu wa mjini wanasema kakimbia nyumba, haonekani. Yakija mambo kama haya, Allah anasema fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, hapana kosa kwa wanandoa hawa mume na mke kutengeneza baina yao maelewano, sulhu. Yani sulhu ndio inopewa kipaumbele, fasulhu khair, kusuluhisha ndiyo kipaumbele, ndiyo kheri kuliko kusema basi kila mmoja aishi kwake. Wa in imra'atun, na ikiwa mke yoyote yule, khafat min ba'liha nushuza, anaogopa, anachelea uasi wa mume wake, kutendewa sivyo na mume, au i'rada, au anaogopea kupuuzwa, kuhamwa, kukimbiwa na pengine hata kupewa talaka, kaambiwa chukua talaka yako, kaishi kivyako na mimi naishi kivyangu. Ai, maana yake, wa idha alimat imra'atun, mwanamke yoyote yule atakapoona, atakapojua, au shairat, au akafahamu, min zaujiha, kutoka kwa mumewe, atarafu alaiha, mumewe sasa akampandia juu. Atarafu, maana mume anajikweza.
Una lolote la kuniambia bwana? Wewe nimekuoa tu hapo, kula unapata, sio hapo? Sasa lugha za ajabu ajabu, kwani kajia kula tu peke yake? Maelewano hamna, lugha mbovu. Awil i'rad, au anaogopea mke kuachwa au kutengwa na mumewe. Anha, mume anataka kufanya al-i'radu anha, kumtenga au kumwacha mkewe, na mke akaona hizo dalili. Narudia tena, wa idha alimat imra'atun, na imekuja hivyo kwa nakira, mke yoyote atakapoona au shairat, au atakapohisi au kujua, min zawjiha, kwa kutoka kwa mumewe, atarafu alaiha, mume sasa anampandia juu, au al-i'radu anha biwajhihi, au mume sasa hana haja naye tena, anataka kumtenga, bisababi alkarhi, bisababi alkarhi laha, kwa sababu kamchukia, hampendi tena. Karahia ni kuchukia kitu. Nilipenda zamani, lakini sasa mapenzi yameisha, simpendi tena. Lidamamatiha, labda kwa sababu ya uchakavu wake. Mwanzo alikuwa na mvuto, sasa hana tena mvuto. Awil kibari, au kamchukia kwa sababu ya umri wake, kisha kuwa tena kazeeka. Likibari siniha, kwa sababu ya umri wake kawa mtu mzima. Watamuhi ainaihi au ainihi ila man hiya ashabu wa ajmal minha, na pengine bwana kishakodoa jicho kwa mwanamke mwingine ambaye ni kijana zaidi na mzuri zaidi kuliko huyu mke wake wa kwanza. Ka fall in love mahala pengine, nafsi yake iko huko, na mke aliyeolewa kwenye ndoa akajua hivyo. Fala junaha alaihima, ikitokezea kesi kama hii, sio kosa kwa wote wawili, mume na mke, an yusliha bainahuma sulha, watengeneze islahi, mapatano, maelewano baina yao. Na hii sulhu ina gharama. Sulhu mahala popote ina gharama, maana sulhu inakuja baada ya magomvi. Pahala pametibuka, pamechafuka. Hata mnasikia nchi zinazoingia vita wanakwenda wasuluhishaji kusuluhisha. Sasa sulhu ina gharama. Gharama ya sulhu ni win-win situation. Huyu akubali kupoteza baadhi ya yake anayoyataka, anayoyapenda, na huyu akubali kupoteza baadhi yake, muwafikiane kwenye atakayokufanyeni muendelee kuwa wamoja. Ndo gharama za sulhu. Lazima ukubali kupoteza baadhi ya haki zako. Kwa hiyo sio kosa panapo machafuko ya aina hii wanandoa kutengeneza sulhu, wasikimbilie kuachana. Sulhu ndo bora zaidi. Fala haraja, hapata kuwa na kosa, wala ithma, wala sio dhambi, ala kulli wahidin, kwa kila mmoja katika wawili hao, mina zaujaini, katika wanandoa mume na mke, minal musalahata, hakuna tatizo kufanya musalaha, wa tawfiq, na kuwafikiana, bainahuma, baina yao. Watafanyaje mpaka wawafikiane baina yao na washagombana, hali ishachafuka? Biisqati almar'atu ba'da huquqiha, hapa mwanamke itabidi akubali kupoteza baadhi ya haki zake, min nafaqatin, kama matumizi. Zamani alikuwa anaachiwa pesa ya kutosha, anatumia kama anavyopenda. Sasa huduma zimekatishwa, hakuna huduma. Sasa asifosi zirejee kama zamani, akubali basi japo patapungua kidogo, aridhie kutengeneza ile, wabakie ndani ya ndoa yao, waelewane. Kwa hiyo akubali mke kupoteza baadhi ya mahitaji au haki zake, au kiswatin, au akubali kupoteza katika haki zake za mavazi. Nafaka ni matumizi ya kawaida ya nyumbani ya chakula na mambo mengine. Kiswa ni mavazi, alikuwa kila mwezi au kila wiki ananunuliwa nguo. Sasa bwana akabadilika, kaondosha huduma hizo. Aridhike na hilo pia mke, kwamba pana upungufu. Au mabitin, au zamu, na hili ndo linalotawala zaidi. Zamu zinakosekana, na kwa wale walioajiriwa mara usema leo siku hizi nina shift ya usiku, uko night shift, yani hana hamu kabisa ya kukaa pale kwake na mke wake. Kwa hiyo na hili pia alizingatie au walizingatie kwamba haki zangu baadhi yake zitapotea. Litastatifuhu bidhalika watastadimu mawaddatahu wa suhbatahu, akubali kupungukiwa na hizi baadhi ya haki zake ili apunguze munkari wa mwenzake na waweze kudumu katika mahusiano yao ya ndoa na maisha yao yaendelee wakiwa kwenye ndoa. Rawa Ibn Jariri an Aisha annaha qalat, Ibn Jariri ametoa riwaya, hadithi tunaita, imesimuliwa na mama Aisha radhiallahu anha, amesema maelezo haya kwenye aya hii, hadha rajulu, huyu anayezungumzwa hapa ni mwanamme au mume ambaye yakunu lahu mraatani, anakuwa ana wake wawili. Alikuwa na mke wake mkubwa, baada ya muda sasa kaoa mwingine kichinchiri, mtoto bomba kabisa. Ni mwanamme ambaye ana wake wawili. Ihdahuma, mmoja katika wake zake wawili, kad ajizat, kishakuwa ajuza, mzee, au hiya damima, au mchakavu, kijana lakini sasa muonekano wake hauna mvuto. Wa huwa, na huyu mume wa mke huyo, la yuhibbuha, katokwa na mapenzi naye, hampendi tena. Fatakulu, kwa hiyo mke ambaye anahisi hapendwi sasa atasema, la tutalliqani, usiniache, hata kama hunipendi usiniache. Wa anta fi hillin min sha'ni, usiniache hata kama unaniona sasa tena mapenzi hamna, sina mvuto, sina hivi, lakini mimi sasa sitaki kuitwa mjane. Ndo hukumu hii Allah aliyoitoa. Nafahamiana wazee wa mitala, kaoa lakini kamili kumoja kumoja kakutelekeza, hana habari nako kabisa kabisa. Na ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwenye ile hadithi maarufu kwenye ndoa inasomwa mara kwa mara, tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke huolewa na mwanamume kwa vigezo vinne. Lijamaliha, kwanza kwa uzuri wake, kamuona mzuri ndo akavutiwa naye, akaposa, akakubaliwa, akaoa. Walihasabiha, pili ni kwa hasabi yake, nafasi yake kwenye jamii, ni mtu mwenye jina maarufu, kwa hiyo mwanamume akavutiwa na kumuoa. La tatu walimaliha, kwa sababu ya mali yake. Pia mwanamume huwa anavutiwa na mwanamke mwenye maisha. Nikimuoa huyu basi nitashirikiana naye kwenye masala ya maisha, mambo yetu yatakuwa mepesi. Na la nne ndo walidiniha, kwa dini yake. Sasa uzuri, mali, hasab ni vitu ambavyo havina maisha ya kuendelea, havidumu. Kama ulivutiwa na uzuri wake, likatokea la kutokea katika mitihani ya Allah, uzuri ukapotea, Basi ndo na mapenzi tena yaende. Umefahamiana? Kama ulivutiwa na mali yake, wangapi wana mali wanapigwa na mitihani kwenye mali, wakala hasara, wakafilisika. Sasa hana mali tena, kigezo cha kukosa mali ndo unamchukia. Kama ulivutiwa na hasabu yake, nafasi yake kwenye jamii, alikuwa ana nafasi, ana cheo, ana hadhi, sasa kimemtoka, ndo umchukie. Na la nne, walidiniha. Mtume akasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka, we tafuta mwanamke, kipaumbele chako kwenye mwanamke kiwe dini, utabarikiwa mikono yako. Dini ya mtu haiondoki. Kama umempenda kwa kigezo cha dini, vyovyote itakavyokuwa, utajua masha Allahu qadara wa faala, utabaki naye. Lakini kama vipaumbele vyako ni hivyo vingine, hivi ni vitu vya muda tu, mtu hudodeshwa alafu akanyang'anywa. Sasa kama ilikuwa kigezo chako uzuri, baada ya kuzaa mimba yake moja mbili, kisha chakaa, inakuwa ile nyimbo ya wasanii wa zamani wanasema, Biti Sadala ana pepo tumpunge, hakuna nazi ziwa la chagua kunde, yani liko kwenye ungo, yeye anakuna nazi. Naona sasa kuna vitu ambavyo anaweza kuwa mwanamume vikamfanya amchukie mkewe, lakini hivi si vitu vya kumchukia. Hakuna anayevinunua hivi vitu, hajavifanya kusudi. Sasa kama ni sababu hizo, basi Allah anasema hebu wasuluhisheni na wenyewe watake suluhu. Mwanamke kama ni mwenye imani, anajua kadari za Allah, basi ikitokezea hiyo hali avumilie na akubali kupoteza, basi wewe usije kulala kama hapa huna haja na mimi, basi usifanye kama zamani, lakini na mimi kiumbe ninahitaji kula, niletee tu japo kitu duni chakula. Akubali ili abaki na heshima yake na hadhi yake ya ndoa, kwa sababu ujane si kitu kizuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, lau khashitu an alqa Allah bi shay'in, kama mimi kuna kitu ningeliogopea kukutana nacho Mola wangu, la khashitu an alqahu azma, ningeogopa kukutana naye nikiwa mjane, yani nakufa alafu mimi msela. Si kitu kizuri kwa mwanamume na kwa mwanamke. Ni vizuri afe akiwa yuko kwenye heshima ya ndoa. Kwa hiyo aya inasema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza, ikiwa mke yoyote anaogopea uasi wa mume wake au irada au kutelekezwa, fala junaha alaihima, hapata kuwa na kosa kwa wanandoa hawa wawili, an yusliha bainahuma sulha, kufanya baina yao sulhu, waelewane, wabakie kulinda ndoa yao. Wasulhu khair, alafu anatia mkazo Allah, sulhu ni bora zaidi kuliko lolote mtakaloamua. Kwa hiyo hebu chagueni lile bora zaidi, chagueni lile la kheri. Wasulhu khair, pametibuka ndiyo sawa, lakini sulhu ndiyo kheri, kimbilieni kwenye sulhu. Yani wasulhu khairun min alfiraqi, mkitengeneza sulhu mkabaki, ni bora sulhu kuliko kutengana. Wasulhu, sulhu khairun min alfiraqi, ni bora zaidi kuliko kutengana, kuachana. Wa uhdiratil anfusu shuha, lakini jambo jingine linalotudhuru ni kwamba nafsi za watu zimeumbwa na uchoyo. Inawezekana hili likawa kwa mwanamke, yeye ndo yeye tu, tena hataki awepo mwenziwe. Mimi ukiwa mimi ndo mkeo, sitaki uongeze mke. Sasa hili haliko katika uchaguzi wako, naona wewe ridhia jambo la sheria, tetea tu haki zako za msingi, sio tena uweke kauzibe isitokezee kheri hiyo tena kwa mwenzako. Hapana. Wa uhdiratil anfusu shuha, nafsi za watu zimeumbwa na ubakhili na uchoyo.
Tabia hii ya uchoyo, yani jubilatil anfus ala shuhi, nafsi za watu zimeumbwa na tabia hiyo ya choyo. Wa huwa shiddatul bukhli, ni ubakhili uliopitiliza. Kwa hiyo mwanamume anaweza akawa bakhili na mwanamke anaweza akawa bakhili. Falmar'atu, basi mwanamke, la takadu tasmahu bihaqiha, mara nyingi kwenye mizozo kama hivi huwa anang'ang'ania, hataki kusamehe haki zake. Miaka mingapi hapa hujanitendea hichi na hichi na hichi? Miezi mingapi mwaka juzi ulikuwa hujaweka huduma? Anahesabu mpaka vya mwaka juzi, vya mwaka uliopita. Sasa vyote vile nilipe. Haimkiniki, pato lenyewe la kijungujiko hayalipiki. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa ana madai, hakubali kuachia, anang'ang'ania alipwe. Kweli ni haki yake, lakini sasa kulipika inakuwa ni vigumu. Falmar'atu, basi mwanamke, la takadu tasmahu bihaqiha, anakuwa si mwepesi kusamehe haki zake, minan nafaqati, zile za huduma za kawaida za nyumbani, walistimtaa, na huduma za kawaida za kimapenzi za kitandani, asamehe. Uje upotee ukosee siku moja, siku ya zamu yake usipite, uone cha mtema kuni. Hivi hakubali, hakubali, hakubali. Sasa asing'ang'anie panapotengenezwa sulhu. Mefahamiana eh? Warajulu, na mwanamme naye, la takadu nafsuhu tasmahu, nafsi yake pia mwanamme inakuwa si rahisi kusamehe, bi an yuksimu laha, kumgawia huyo mwanamke madai anayoyataka, wa antumsikaha, au kukaa naye wakati keshamchukia, idha raghiba anha, anapokuwa sasa hana mapenzi naye, kama keshaamua simtaki, anakuwa mng'ang'anizi wa rai yake, simtaki, simtaki. Lakini Allah ndo kasema wasuluhu khair, sulhu ni bora zaidi min alfiraqi, kuliko kuachana. Hasa mwanamke kashika, lazima ili ipatikane suluhu anilipe vyote, haitopatikana suluhu, havilipiki vingine. Na mwanamme naye kishang'ang'ania, mimi huyu keshantoka moyoni, ana maudhi, simtaki, haitopatikana suluhu. Lakini lazima wote wakubali kupoteza vile wanavyovitaka. Wakiambia basi samehe we mume yaliyopita, rudi roho yako ukae naye. Wakiwepo wale wapatanishi muwaheshimu, rudi yale ulosema sikubali tena, yakubali baadhi yake. Na mwanamke naye anasema lazima unipe, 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 hapalipiki, akubali kupoteza, kulose baadhi ya haki zake. Kila mmoja akivutia msimamo wake, ndo hapana sulhu hapo. Na Allah anasema sulhu ni bora zaidi. Kwa hiyo ili ifikiwe sulhu, lazima wote wanaohusika, kila mmoja akubali kuachia baadhi ya misimamo yake. Kwa hiyo mwanamke ana madai yake, hataki kukosa, na mwanamme ana madai yake, hayuko tayari kutokutimizwa. Lakini wote ili wapate sulhu, kila mmoja ashuke kidogo, wafikie pahala watakapoelewana. Aya inaendelea kusema wa in tuhsinu wa tattaqu, ikiwa nyinyi mtakuwa ni watu wa ihsani, in takunu muhsinina, ikiwa nyinyi mnapenda kuvaa ile sifa ya ihsani, musifiwe na nyinyi ni watu wema. Kwa hiyo mkiufanya huo wema, in tuhsinu, mkafanya wema, watattaqu, na mkabaki kwenye maisha ya uchamungu, tabia ya uchamungu, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Eleweni mpo mnafanya yenu, hata yale mnayohisi yako kwenye maamuzi yenu, eleweni Allah anajua nini mnafanya, nini mnaamua. Wa in tuhsinu wa tattaqu, ai maana yake Wa in tuhsinu fi muamalati nisai, kama mtakuwa mnafanya wema kwenye muamala na wanawake, mkakaa nao vizuri, ndiyo humpendi moyoni, lakini usimnyime haki zake. Haki zake mtimizie kama kawaida. Mapenzi yameisha, lakini mapenzi yako na Mola wako hayajaisha. Fanya wema kwa ajili ya kutaka radhi ya Mola wako. Muhifadhi mwenzio, stiri mwenzio, mpe haki zake kwa kadiri ya uwezo wako kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Hiyo ndio ihsani. Al-ihsanu an ta'budu rabbaka kaannaka tarahu. Ihsani ni wewe kufikia kiwango unavyomwabudu Mola wako kama unamuona. Pakuogopa unamuogopa, pakustahi unamstahi. Kwa hiyo hebu fanya ihsani. Fa in lam takun tarahu, ijapokuwa kwa uhakika wewe Mola wako humuoni, fa innahu yaraka, lakini uelewe yeye anakuona. Kwa hiyo mstahi Mola wako na uogope kumuudhi Mola wako. Kwa hiyo huyu kiumbe umemchukua kwa amani lai, kwa jina la Allah. Linda hiyo hadhi yako mbele ya Mola wako, usimwangalie huyu tu, sio mshenzi, simtaki tena. Unakosea kwa Allah. Sasa Allah naita kuwa hakupendi, kwani wewe unamuudhi Mola wako mangapi? Anapotezea, anakuchukulia, anakusamehe. Kwa hiyo na wewe chukua hicho kigezo, kuwa ni muhsin, fanya vyema. Wa in tuhsinu, mukafanya muamala wa ihsani fi muamalati nisai, katika kuamiliana na wake. Watattaqullaha, na mkawa upande wa pili mnamcha Allah. Bitarki aljawri alaihinna, mnamcha Allah kwa kuacha dhulma, kuwadhulumu wake. Aljauri maana yake dhulma. Mcheni Allah kwa kutokuwadhulumu, na halafu muwe na ihsani kwa kukaa nao vizuri kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah.